Bana, rufaa ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Al Mereikh imeweza kukataliwa rasmi na wachezaji ambao walitakiwa pengine kukosa mchezo ambao utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huenda wakashiriki katika mchezo huo kutokana na machaguo ya mwalimu wao wa Al Mereikh. Katika taarifa iliyotolewa inaeleza kwamba Simba SC complaint against Al Mereikh suspended players Ramadhan Agab na Bakhit Amis was rejected by CAF. Kwamba taarifa inaeleza kwamba malalamiko ya Simba dhidi ya wachezaji wa Al Mereikh Ramadhan Agab pamoja na Bakhit Amis yamekataliwa rasmi na CAF. The suspension was inactive domestic competition only and the players are clear to participate in continental competition. Kwamba wachezaji hao walifungiwa kucheza tu michuano ya ndani, lakini wanaruhusiwa kucheza katika michuano ya kimataifa. Hivyo hii ndio taarifa rasmi kutokea CAF kueleza swala lile ambalo Simba walieleza kwamba wamefungua malalamiko juu ya wachezaji wawili ambao walikuwa wamefungiwa miezi 6 katika kuitumikia klabu ya soka ya Al Mereikh. Kwa hiyo taarifa rasmi ndio hiyo, lakini kama tunavyojua pia klabu ya soka ya Simba wamefanya press conference leo na mwalimu Didi Gomes da Rosa pamoja na nahodha John Raphael Bocco wamepata fursa ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mchezo wa kesho dhidi ya Al Mereikh, lakini pia swala la Tadeo Lwanga kucheza katika mchezo huo, Sergio Pasco Wawa kucheza kutokana na yellow cards. Hebu tumsikie mwalimu mwenyewe Didi Gomes da Rosa akilizungumzia swala hilo.
Must be a win. It's very important to take the free print tomorrow because I think that we need in this group stage to reach the quarterfinal, we will need 11 points. So it's very important to get the free points tomorrow. And I feel very, very, very good things. What I could see in the training ground since 4 or 5 days, it is very good. So we are completely committed, determined, and very positive. Tadeo can play. Tadeo is not suspended. Okay. So only Wawa cannot play this match. So we have a lot of central defender with very good quality, like Peter, like Kennedy, Erasto, very experiment. So we must take a decision, but I'm completely not worried about this position because we have very good player to make a very good match. Yeah, of course we make some change, particularly in the offensive compartment, because we are at home, and to give a very positive picture. It's very important to be very offensive tomorrow. Very important because we are confident and we have some players who want to play too much. So it is important to give to our team more dynamism. So we are player, we are technical bench, so we are ready to fight. But I'm completely disappointed about this decision because firstly, I cannot understand the reason. Anyway, I don't know the reason of that. I saw that CAF gives some authorization in another ground for tomorrow. So I'm very surprised. I don't know the reason, but very, very disappointed for our fan because our fans are very important for us. You saw that during the match against Al Ahly. So maybe tomorrow what we have to do is to make our fan happy. And at the end of the match, outside, I'm completely sure that thousand and thousand of fans will wait us.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Pia nimshukuru Mungu katika maandalizi yetu ya siku 4-5 ya mazoezi kujiandaa huu mchezo, kwa tulikuwa na maandalizi mazuri mpaka leo mara ya mwisho tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na isitoshe tuko nyumbani, tuko tayari kupambana kwa ajili ya timu yetu sisi kama wachezaji, na tupo tayari kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3 Ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa robo finali. Kikubwa tunashukuru support tunaipata kwa mashabiki wetu, ingawa tunajua kesho hawezi kuwepo ndani ya uwanja, lakini tunaamini kwa dua zao na kufuatilia mchezo, sisi tutaenda kuwakilisha vizuri klabu yetu na tutaweza kwenda kupata ushindi. Kikubwa tunaomba tuombee na tunaamini kesho Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Kama mwalimu alivyosema kuwa inafaa kucheza mashabiki wetu na tumezoea kucheza mashabiki wetu, lakini kwa mchezo wa kesho hicho kitu hakiwezekani kuwepo. Kwa hiyo sisi tayari kama wachezaji tumeshalijua na tumejiandaa kisaikolojia na tunaamini tuna wachezaji ambao wenye experience katika michezo tofauti. Kwa hiyo hichi kitu naamini kabisa hakiwezi kutusumbua katika akili. Imeshatokea, tumekubaliana nayo, lakini kikubwa tunachokifikiria kesho kuweza kwenda kucheza, pambana ili tuhakikishe tunaweza kufanikiwa kujihakikishia nafasi ya kuweza kuvuka katika makundi na kwenda katika robo finali.
Na hayo ni maneno ya Didi Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba, pamoja na nahodha John Raphael Bocco kuelekea katika mchezo huo. Lakini kama tunavyojua kikosi kipo kwenye maandalizi na hii ni baadhi tu ya training program za Simba ambazo wanaendelea nazo. Enjoy mazoezi ya Simba wakijiandaa na mchezo huo dhidi ya Al Mereikh. Lakini usiache kugonga like, pia kunipa comment kuhusiana na rufaa hiyo ya Simba kukataliwa, lakini pia maneno aliyoeleza mwalimu Didi Gomes da Rosa sambamba na nahodha John Raphael Bocco. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.